Eh bwana. Nilipofika stendi pale nikawa najiangalia. Huyu bwana mbona simuoni? Au kapotea Dar es Salaam?
Ndugu yangu, mji mkubwa, mji umebadilika kabisa. Yaani pale ungechelewa dakika 5 tu. Mimi nilikuwa tena nisikia natangaza msikitini.
Ndugu yangu, nikikaa nikiliangalia tangazo la haki elimu. Nge, nge, nge. Ah, nakumbuka mbali kwa sababu wewe ndio ulikwambia kengele.
Ndio. Na wajua watoto wa 2000 hawajui, wanaliona tunatangaza lakini hawajui.
Sijui wako wapo wale wengine wenzetu wale.
Hao utawashakufa.
Yaani sisi tumesoma kwa tutakuwa inakuwa.
Allah! Allah! Allah!
Hatufanyuke huo.
Allah! Allah! Allah!
Hatufanyuke huo.
Hiyo shilingi 1,000 tu.
1,000 tu
Hatufanyuke huo.
Weka wewe. Basi sasa tunakutajia nini? Tunakushushia shilingi 500 tu.
We, hapo uliponishika ni najis. Mimi ni mtoto wa Kiislamu naitwa najis. Nimetoka msikitini kuswali muda sio mchache. Kama nyinyi madada poa, sisi sio makaka poa. Umesikia? Hebu niache. Alafu nina uwezo wa kukupiga na mguu huo ambao hujanishika ukaruka juu kudondoka chini umekufa.
Na mimi nitaitoka ume lako nitalikanyaga kanyaga ni kwetu kakuzike huko. Toka hapa.
Let's go.
Yo, tumetoka Mwenge huko. Yo!
Eh bwana, umeiona hii hali?
Hii ni too much. Ile ni laana kubwa sana ndugu yangu.
Aibu naona mimi kwa sababu wewe ni mgeni. Umetoka huko hujui masuala kama haya. Aibu naona mimi ndio karibisha huko ndugu yangu. Lakini nataka nikwambie serikali yetu kupambana na madakua wote watafukuzwa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini nashangaa wameshaanza kundi mdogo mdogo ya Mwenyezi Mungu.
Astaghfirullah.
Hii ni laana ndugu yangu.
Laana kubwa sana. Tena wale Mungu kuwasamehe. Labda apige astaghfirullah mpaka matako atumbuke.
Nakwambia ni kweli, maana wana laana kubwa sana. Yule ana laana mpaka alivyonishika hapa, nilisikia kama mguu unataka kuingia ndani fulani. Laana aliyekuwa amejaliwa yule mwanamke, maana ni majaliwa kujaliwa laana.
Ndio sawa na ile ex Kushika pale umepata najisi wewe.
Mbwa.
Kajisugua na mchanga.
Ni wanawake ambao unaweza ukaweka ndani, wakaolewa na wanawake zao, wakaishi freshi, lakini wanakuja kufanya mambo ambayo inna lillahi Mwenyezi Mungu Ya Rabbi, Ya Rabbi,
wa inna ilaihi. Wasamehe waja wako. Ya Rab, toba. Ya Rab. Astaghfirullah alazim.
Oya, ndio hapa sasa.
Ah, nyumbani ndo hapa ndugu yangu.
Eh bwana, ndugu yangu hapa ndipo nyumbani. Ukiona mwenzako unatamba mtandaoni inafanya nini sijui na nini, kumbe napokani hapa. Sasa ndugu yangu, mimi kuna harakati nataka nikafanye. Muda uliokuwa unakuja kutokea wewe, nilikuwa na harakati mimi nikafanya. Sasa basi sio mambo mengi. Unakiona kile chumba cha kwanza?
Ndio.
Kile ndio chumba nachokaamini kipo wazi. Ukifika ifungua, relax, kaa. Mimi niachie masaa haya nikaeke mambo safi, nije kupiga story tukumbushiane zamani zaidi.
Wawili. Hamna mtu kweli.
Ah, huko hakuna mtu, wewe nenda, kuna wapangaji wengine tumekaa kule chumba changu, ukiingia huko hamna mtu. Mambo yako fresh. Wewe nenda, niachie masaa mawili tunakuja tunapiga story mpaka tunakoma mimi na wewe.
Mjini huko. Wale washangaa wameingia nao kuta mtu ana chupa la mafuta huko.
Na niamini mimi, niamini mimi. Niamini mimi.
Sasa mna shida ndugu yangu.
Haina shida.
Mimi nipo napumzika.
Haina shida.
Haya, usichelewe sasa.
Mimi sichelewi, masaa mawili tu niachie kama kishada.
Haya ndugu yangu.
Masaa haya. Yaani niwache hivi hivi wewe. Ah, sifanyie mtu huo.
Ila muda bado usikate tamaa.
Vipi madada poa?
Poa poa.
Kai keupe keupe kako wapi sasa? Unajua kati yenu yule ndio mzuri, yule ndio vitu vya hamu. Nyashi na nyashi nyashi na nyashi. Sema sio mbaya. Hata nyinyi wazuri, sema ni vifupi tu.
Wewe. Sema unachokitaka basi. Habari za Harmonize sijui nini peleka huko. Wewe nyasa nini?
Mimi nataka huduma. Na huduma zenu zinaendaje kwanza?
Ukitoa hela tuna geto letu. Unaenda kupata huduma alafu tutakutana kupenda kesho.
We mwenye wigi kama Joti kasoro pengo. Ondoke. Yeah. Ukikuchukua kibakia mimi sikupoza. Siongezee jelo tu hapo ni mtu watoto wawili.
Kuhusu habari hizo.
Wewe mtoka bwana. Ukapata bwana mzuri. Anawazungua chamanzi hao.
Wewe naye hapo.
Nimefanya nini? Kuna nani ya sababu na upwiru mwilini. Ilikuwaje? Kwa bila kumwagiliziwa. Imekuwaje? Ilikuwa bila kupanda. Ila ni Afrika. Ah? Afrika ndugu yangu ni ila ila ni mashati.
Yaani uhakika ndugu yangu. Ondoka.
Basi nipo mpaka chaya.
Hawezi.
Wewe utakukuta nyumbani.
Rekebisha kauli yako, sio utakukuta nyumbani. Sema hivi utanikuta, kwa sababu mimi ninapoenda huko narudi naenda kumchukua yule aliyobaki na kuja kumalizia. Nikishamaliza na kusubiria wewe umalizie wewe, napiga kiujuma, mimi ndo nitakukuta, au kama utaondoka utaniachia geto fresh. Kiujuma mimi hapo ndo getoni kwangu, kule nilipokupeleka nimekuachia. Haina baya ndugu yangu, utakuwa unakaa, mimi nitakuwa nakuja kule mpaka nikiwa sina hela.
Uhakika.
Uhakika.
Ex
Mbwa watu
na bwana yake na baba yake. Sikia Cheupe. Mimi nilikuja pale ndo kabisa. Chelewa. Sema kukukosa ndio nimemchukua huyo. Vitu vya hamu nyashi na nyashi nyashi. Wewe sikia nisubiri. Hapa pole. Nikinaanza na huyu. Nikimaliza na huyu nakuja na wewe. Nyashi.